In Philippians chapter 2 from verse number 8 inaongea kuhusu the name that is above every name, jina ambalo tumepewa lililo na uweza wote. Wafilipi 2:8 mpaka 11. Na maandiko inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Verse 9. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha, alimheshimisha, alimuinua, akampatia jina. Sema akampatia jina. And he was given a name. Jesus was given a name by the Father. Hallelujah. Alipewa jina na Baba. Jina la Yesu Kristo halikuja tu. Kumbuka katika kuzaliwa kwa Yesu in the book of Luke, malaika alipotokea mama alitokea the family, you know, the mother and also the father, the father in quotes of Jesus. Walisema, and you shall give him a name, na mtampatia jina. Bwana asifiwe. Huyu mwana atakayezaliwa atapewa jina. So the name of Jesus came from God the Father. So Gabrieli alisema naye ataitwa Emmanueli, ataitwa mkombozi, ataitwa mwokozi. In Luke 1:31, and behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son, and you shall call his name Jesus. Hiyo ni sauti imetoka kwa Baba. Amen. So jina hili la Yesu halikuwa tu jina changanya. Halikuwa tu jina changanya, ilikuwa ni jina ambalo limeteuliwa from the Father. It was a unique name. Name ambayo imewekewa all authority, mamlaka yote. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunapo mention the name of Jesus Christ, hatui mention tu hivi hivi. That is why Philippians 2 verse number 8 to 11, hapo tumeona ya kwamba naye akampa jina. Sema akampa jina. So adhuhuri ya leo tunapoangalia hili jina, nataka uelewe hili jina alipopewa ni jina aina gani. Alipoinuliwa, aliinuliwa Kristo pamoja na jina lake. And when this name was given him, in Philippians 2:9, the Bible says, and given him a name which is above every name. This name was above every name. Amen. Hii jina Yesu alilopewa ilikuwa ni juu ya majina mengine yote. Sema amen. Inua mkono, sema asanti Baba kwa kunipa jina la Yesu ambalo liko zaidi ya majina yote. Ukishatambua na kuelewa jina la mamlaka yako, basi hauwezi kusita sita, basi hauwezi kuyumba yumba. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwa gari fulani, nilikuwa natoka mahali fulani nikienda pande za Nairobi kwa Nissan, a certain Nissan. Na I remember hiyo Nissan ilikuwa imeenda sana na speed kubwa sana. Actually ilikuwa inaenda around 100, 120. Na hiyo Nissan ikiwa katika speed iliyokuwa ya juu sana, nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma. Nilikuwa nimekaa pale kiti ya nyuma, Hiyo Nissan imeshika mwendo, imeenda speed kubwa sana. Hiyo Nissan ni mguu ya nyuma mahali nilikuwa nimeketi ikabust, ikasema pa, ikalipua kama bomu. Wa! Gari yote ikajaa vumbi. Sasa watu tuliokuwa na wale kwa ile gari wakaanza kupiga duru wakiita mama yao. Wakiita shosho. Woo, mami. Woo, shosho. Woo. Gari ika lose control. I remember very well. Gari ilianza kwenda hivi kwa barabara, ika lose control. Sasa wameshika, woi nitoakua, woi tumekufa, woi tokovira, woi, wakaanza kupiga kelele za ile ku lose hope. I remember ile kiti nilikuwa nimekaa, nikaweka mkono pande hii, nikasimama. Nikasimama kwa mgongo, nikashika pande hii ya Nissan, nikanyosha mkono pande lingine ya Nissan. Nikasema, in the name of Jesus we are safe. Nikasema tena, in the name of Jesus tuko salama. Nikarudia tena, kwa jina la Yesu tuko salama. Nilipomaliza mara ya tatu, hiyo gari ikaingia kwa nyasi kando ya barabara mara moja, ikasimama peke yake. Ikasimama. Haikuroll. Bwana asifiwe. Na watu wale walikuwa pale wanaita mama yao, shosho yao, lakini kwa jina la Yesu nikasema hatuwezi kuisha. Maandiko yanasema jina hili liko na uweza kinyume cha kila aina ya attack ya kishetani, kila aina ya attack ya kimapepo. Praise the name of our Lord Jesus. So walipotoka kwa ile gari, wanatoka kila mmoja naangalia, taya iliisha kitambo, taya ilitoka, ni rimu iko pale. Wanasema ai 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 ai, woi woi, hapo dereva amejaribu hapo. Sasa mimi nikasimama pale nikawaangalia, nikawaambia nyinyi hamna akili, hii si kazi ya dereva, hii ni Mungu ametunusuru kwa jina la Yesu. Hii ni Mungu ametunusuru kwa jina la Yesu. Hakuna ustadi wa dereva yoyote angewezana na hii. Maana hata dereva alikuwa ameinua mikono, alikuwa amesema hawa kwisha. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. So the name of Jesus sio tu jina ya kufanya mazoezi, sio tu jina la kubahatisha hali. That's why I said in the previous sermon, nikasema kwamba chochote unachotaka Mungu akukirimie, tumia jina la Yesu. Maana the name of Jesus ndiyo imepewa key and lock ya kila blessing ya mwanadamu. The custodian of the blessings of God. Yule ambaye ni custodian wa milki za Mungu na vitu za Mungu ni Yesu Kristo. He carries the key and lock. And yako na safe ya vitu za Mungu. So ukiomba kwa jina lake, maana amepewa vitu zote na Baba. Amepewa uwezo wote na Baba. Hallelujah. Na jina lake likainuliwa zaidi ya majina mengine yote. Na ufalme, utawala na kila kitu ikawekwa kwa hili jina la Yesu Kristo. So unapolitaja, when you mention this name, when you mention this, at the mention of the name, na mitume walijua hii siri. Mitume walijua hii siri. In every situation, they mentioned the name of Jesus and results were seen. Hallelujah. When you mention the name of Jesus, you are going to see results. Amen. When you know the secret, ukijua siri ya jina la Yesu Kristo, let me tell you, utakuwa una rule, una reign, unatawala katika anga na katika dunia na chini ya dunia. Kuna mambo mengine hautahitaji kushinda ukiambia fulani, kuita watu, hey, John Bontevia. Yesu Kristo ako pale. Okay, tutaenda kuangalia the people who called upon the name of Jesus, tuone kama walipata rescue. Lakini angalia verse number, is it number 10? Philippians 2:9. Philippians 2:9, give us verse number 9. Ndio tumesoma? Give us verse number 9. Philippians 2:9 inasema that at the name of, okay, wherefore God has, hiyo ni verse 8 ama ni verse 9. Wherefore God has highly exalted him and given him the name which is above every name, above every name. Verse 10 anasema that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth. Kwa kutajwa jina la Yesu, sema amen. Kwa kutajwa jina la Yesu vitu vyote, Magoti yote itapigwa na kuinama. Amen. Kwa vitu vilivyo mbinguni na vitu vilivyo duniani na hata chini ya dunia. Sema amen. Vitu vyote vilivyo katika anga mbinguni na vitu vyote vilivyo kwenye dunia hii tunayoishi na vile viko chini ya dunia. Ninakufundisha mamlaka. Sema mamlaka. Sema mamlaka. Sema mamlaka. If you do not understand authority, the devil will be clapping every day against you. Yani ukalea kuelewa mamlaka jaku ngomega tora kuringa mpe kiuga kamtukau oninga chindete. Lakini ukielewa mamlaka yako mahali iko, Bwana asifiwe. Ukielewa mahali uko na nguvu, ukielewa mahali silaha yako kuu iko, hautaachilia, utakaa karibu na ile silaha. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi ukienda pale utokee askari, maybe askari wamekaa pale wanalinda bank ama wanalinda kitu fulani, wameweka chini, wameweka bunduki hapo katikati ya miguu, uende uwatokee ujaribu kuwatisha hivi. What do they do? Wanakibirianga bunduki, wanakok mara moja namna hii, maana wanajua hiyo bunduki ndiyo nguvu yao. Praise the name of our Lord Jesus. Let me tell you believers, your weapon ambayo ni kubwa sana ni the name of Jesus. Hallelujah. Ukiona anything, cock that name by faith. Chukua hilo jina kwa imani useme kwa jina la Yesu Kristo. In the name of our Lord Jesus Christ. Mimi niko salama. Nyumba hii iko salama. Maisha yangu yako salama. Na kwa sababu ya waumini wengi kutoelewa mamlaka yao, ndiyo maana wengi wanadanganyika. They don't understand their authority. Hawajui wamepewa mamlaka ya kwamba wanaweza enda. Unaona maandiko inasema namna gani? Imenena anga tatu. Sema anga tatu. Sema anga tatu. Tupende na Kiswahili. Jina la Yesu limeinuliwa zaidi ya anga tatu. Sema anga tatu. Hizi anga tatu ndizo wachawi huoperate. Wachawi huoperatia anga hizi tatu. Wachawi wengi, kuna wachawi wale ambao hutembea kwenye anga. Wale wachawi wa vifagio. Wale wanatembea kwenye anga, wanaweka vitu kwenye anga. So anasema na kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni. So anything that is above, chochote kilicho anga ya mbingu hakiwezi kustahimili uweza wa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nilisoma kitabu kimoja cha mchawi mmoja, alikuwa anasema wao walikuwa wanatembea usiku, wakitembea usiku wanatembea wakiwa na vitu kama vifagio, wengine kiteo, wanatumia viteo, wanatembea usiku. Lakini siku moja akafika mahali pana watu walikuwa wanaitia jina la Yesu. Akiwa anapita juu ya ile nyumba, waliposema Jesus, ila anga alikuwa anatembelea pakatoboka shimo, akaanguka chini. Akaanguka chini. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hilo jina kutajwa, anga zote zinatii. Anga ya juu inatii. Kuanzia malaika na kurudi kwa usultani, zote kwenye anga zinatii jina la Yesu. I'm teaching you authority. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Na vitu vyote vilivyo juu vinainama kwa hili jina. So chochote ambacho unaweza ona kana kwamba kiko juu yako kinakukalia, elewa jina la Yesu liko juu ya chochote kile kinajifanya kiko juu yako. Hujanishika? Nasema chochote kile ambacho kinajifanya kiko juu yako kikukalie, jina la Yesu liko juu ya hicho kitu, kilikalie, likalie hicho kitu. Haleluya. Chochote kinafikiria kwamba kinaweza kalia wewe, kilemeze muondoko wako, the name of Jesus Christ carries power, carries ability kuweza kukalia anything, anything, anything.
ambayo inapanga kukalia maisha yako. Iwe ni ugonjwa, iwe ni majina gani yoyote, remember this name is above every name. Anything that has a name, anything that has a name, the name of Jesus carries power. Hallelujah. Anasema na vitu vya duniani, vitu vya duniani, anything ambayo unaona kwa dunia, physical things, physical challenges. Kuna physical things ambazo by the mention of the name of Jesus zinatii. Kuna vitu ambavyo tu duniani hii tunaweza kuvitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kuna vitu peke yake kwa hii dunia zinasikianga tu sauti ya jina la Yesu. So hebu angalia mwenzako mwambie, usiwahi wacha jina la Yesu kwa maombi yako. Hajasikia. Mwambie kwa nguvu, usiwahi wacha jina la Yesu kwa maombi yako. Any attack that may approach you, any attack that may approach you, any attack that may approach you, unatumianga jina gani? Wengine wanatumia jina ya mama yao. Wengi wamezoea kusema mami, si ndio? Oi mami, oi jojo. But I know there is power in the name of Jesus. Kwa vitu vya duniani, attack za duniani, hila za dunia, Bwana Yesu asifiwe. Hila za rohoni, ukiziambia kwa jina la Yesu lazima zitii. Nakumbuka siku moja tukiomba mahali fulani kwa msitu mmoja, tukiwa na Maina, kuna kijana anaitwa Maina, tulikuwa tunaomba na yeye. So tunapoomba na Maina usiku saa 7, saa 8, saa 9. Tumeomba, tumeomba, tumeomba usiku saa 9, saa 8, kumefika masaa ya saa 11. Tumeomba msitu fulani pande za Laikipia. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Ilipofika kitu saa 11, kumbe tunapoomba tunavuruga anga ya mji ule wote. So ilipofika saa 11 kuna watu walikuja. Sauti yetu watu wawili ilikuwa amplified kwenye mji mzima, na ni msitu, tuko msitu ndani. Ilikuwa amplified. So kule kwa kijiji wanasema ni mirani. Ni mirani imepanga kuja kupiga mji vita. Ai, hatujui sauti zilikuwa wanasikia nini. Kumbe wanaume wote wa kijiji wamejikusanya usiku saa 11, saa 11 wameanza kuingia kufuata hiyo sauti. Wanaume walikuwa wanaume kama 40 hivi, na mapanga na visu. Alafu cha kushangaza walikuwa na zile mbwa kali. Mnajua mbwa? Mnajua mbwa kali? Do you know ile inaitwa bad dog? Ushaenda mahali kwa mtu kumeandikwa usiingie tafadhali, mbwa kali. Hao mbwa kali ni wale mbwa ambao ni wale mbwa wa kienyeji, hawanaga adabu, hawezi kuwafundisha. Ni wale mbwa akiona kuku ameua, akiona nini amemaliza. Ni wale mbwa hawana adabu, wale mbwa wa kuwinda. So wazee wamekuja kama 40 na wako na mbwa zaidi ya kama 20, 30, 20 to 30 dogs. So tukiomba, ninamwambia Maina, kuna kitu ninasikia sio cha kawaida. Kuna kitu ninahisi. Sielewi nini nahisi, lakini Maina kuna kitu ninasikia. Ai, akaniambia nini? Nikamwambia kuna kitu. Hebu tunyamaze. Tuliponyamaza huko ndani ya msitu tukasikia majani para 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 para. So mahali tulikuwa, kulikuwa around 5:30, mwangaza umeanza kuingia. Mimi nikaangalia kwa umbali chini ya miti. Nikaambia Maina, sasa hapa ni kuokolewa ama kuokolewa. Nilipoangalia nikaona mbwa zimekuja, ile mbwa za kuwinda. Zimekuja, zimesema wo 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 wo, zimekuja mbio. Maina akaja nyumba yangu. Akaniambia nitwathira, Ngai nitwathira, nitwathira. Nikamwambia tutithirite, hatuwezi malizika. Mbwa zimekuja, zimekuja, nikasikia mikono yangu imepata energy ingine isiyo ya kawaida. Nikasikia nguvu imenishukia isiyo ya kawaida.
Mbwa zimekuja, zimekuja, zimefika kama 10 meters, zimekuja na fujo. Sio zile mbwa za kurudi nyuma, ni zile za kuwinda swara. Zinashikanga swara na hata zile zinaitangwaje bogo. Wanashikanga nyati wanaangusha. Sasa nimeziona ziko hapa. So nikamwambia Maina, shut up. Nikaziangalia zimetoka kama pale mpaka kona ile, zingine zinakuja hivi, zingine hivi, zingine hivi, zimekuja. Bo, bo. So mimi nilisimama tu. Nikasikia confidence. Nikainua mkono. Sikusema mambo matatu. Sikuweza kusema oi Jehova Ngai wa Musa. Oi, hiyo hakuna masaa hiyo kuita hiyo vitu. Hakuna masaa oi Jehova ito murungu wake yao tulikane ole olikanire Ibrahimu. Hakuna hiyo masaa. Haleluya. So nilipoziona ziko hapa na ile imeziongoza ni kama jako, ni nyeusi kubwa na imetoa macho. Nilinua mkono tu nikasema in the name of Jesus. Niliposema in the name of Jesus, God is my witness. Mungu ni shahidi wangu. Zilikuja zilipiga break hivi, krrrr, zikasimama zote kama hapa. Zote zikasimama. Kaambia Maina, simama usiende mahali. Hiyo jina imeziweza. Haziwezi kupita hapo. Haziwezi kupita hapo. Nikaziangalia, sikuongea tena. Zikaanza kuinua mkia wa nyuma, zikasema hii hii hii. Zikaanza kuangalia nyuma, zikaanza kurudi nyuma pole pole moja moja, nyuma pole pole moja moja, nyuma pole pole moja moja, zikaanza kurudi nyuma. Zote zikarudi nyuma. Kaambia Maina, simama. Haziwezi. The name of Jesus is above every attack. The name of Jesus is above every attack. I can never forget that day. When I remember the name of Jesus, I know the power that is in the name of Jesus. Kuna vitu Mungu hufanya kwa maisha yako usiwahi kusahau. Inakupatia ushuhuda, inakupatia uweza na imani ya kwamba hili jina sio la kubahatisha. Zilisimama tu hivi. Zote zikaanza kurudi moja moja. Sasa hapo ndipo ziliporudi pande hiyo zikarudi, zikarudi. Wale nao walikuwa nazo, maana walikuwa kule nyuma na mishale na mikuki. Ndio walikuja wakasimama kama pale kwa ukuta wa kanisa, wakaanza kuli. Mbona mbwa zinarudi? Mbona mbwa hazijashika wale watu? Mbona mbwa nini hizi mbwa zimeona? Hata hao wakaanza kuogopa. Wakasimama kwa mbali. Nakumbuka wakiuliza, nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Nikawaambia ni sisi. Kina nani? Sisi. Nyinyi nani? Sisi watumishi wa Mungu. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Hai, sasa wakaanza kuja pole pole. Wakati kuna kitu walituambia. Walituuliza na wengine wako wapi? Tukauliza wengine kina nani? Wakatuambia pana, si mlikuwa watu wengi sana, kikundi cha watu wengi sana mnapiga mori. Kaambia hapana, sisi tumekuwa hapa tukiwa wawili tukiomba. Kasema hapana, kuna wengine mmewaficha wapi? Mlikuwa watu wengi sana wanapiga mori, tulikuwa tunawasikia mkipiga mori ya vita. Kaambia hapana, sisi tumetoka shule fulani na tumekuja hapa usiku kuomba, na kwa hivyo sisi hatuna agenda ingine, ni maombi na Mungu. Yule alikuwa mmoja, sijui ni nani mmoja wao akasema hiyo mambo sijaamini, lakini nyinyi mmetoka shule. Sasa the rest is history. Walienda mpaka shule wakaturipoti na mambo kama yale. Na tulikuwa tumepewa ruhusa by the way ya kwenda. Ni vile hatukuwa tumesema tumeenda kuombea msituni. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeomba ruhusa, nikasema nimeenda kuongea na baba. Baba ameniita, nataka kwenda kuongea na yeye. So mwalimu akanipa barua, enda ukaongee na baba. Haleluya. Kumbe baba tutaenda kuongea naye msituni. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me, church. The name of Jesus sio kitu ya kufanya guesswork. And I want you to command. That's why niliwaambia in the book of John 14 inasema ya kwamba Yesu akasema, na chochote mtakachoomba kwa jina langu mtapokea. Amen. Ambia mwenzako, na chochote. Chochote. Mwambie chochote. Si mwangalie kwa macho, mwambie chochote. Tupeane Kiswahili. John 14:14. Na chochote. Anything.
You ask in my name, I will do it. Hallelujah. Mkiniomba chochote kwa jina langu, nitawafanyieni. Amen. Anybody who yeyote aliyetaka kuexperience the miracles of God, the apostles, they used the name of Jesus. Wali understand the power in the name of Jesus. Na wakatumia jina la Yesu Kristo. Na tunaona in many occasions. Actually, the Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Yeyote atakaitia jina la Bwana atafanya nini? Atafanya nini? Ataokolewa. Ataokolewa. Kabla tuingie hapo, hebu turudi wa Filipi 2 nikuonyeshe. Nilikuwa nawaambia vitu za duniani, attack za kidunia, attack za magonjwa, attack za maadui. Maadui wakikuattack, sema kwa jina la Yesu, nimekushinda wewe adui. Amen. Maana jina la Yesu limeinuliwa zaidi ya vitu vilivyo duniani, attack za maadui. So in Philippians 2 anasema vilivyo mbinguni, vilivyo duniani na kuzimu, chini ya dunia. Ndio anasema kuzimu. Lazima vipige magoti vile viko chini. Ndiposa naambianga watu zile vitu ziko chini zinaongea kinyume chako, unaweza kuzinyamazisha kwa jina la Yesu. Listen to me. Kuna sauti zinaweza kuwa zinaongea kuzimu kinyume chako. Hautaki mazingaombwe mengi, tumia mamlaka ya jina la Yesu kuzinyamazisha. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Kuna vitu makaburini zinaweza kuwa zinaongea kinyume cha familia yenu. Nyamazisha hayo makaburi kwa jina la Yesu. Uiambie, enyi sauti mtokao makaburini, enyi sauti mtokao kuzimu, kwa jina la Yesu nyamazeni. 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 Hallelujah. Na zitatii kupiga magoti na kunyamaza. Kuna utawala wa kuzimu, kuna utawala wa chini ya ardhi, kuna uchawi ula wa kuchimbiwa, kuna uchawi wa kuwekewa kwa malango, kuna uchawi wa kuwekewa na wachawi. Ati wanakuja hapa kwenyu kwa gate yenu wanachimba chimba, alafu wanaweka vitu. Alafu mchungaji anakuja na vitangi, anakuja na vitangi ile. Kuna wachungaji wako hiyo karama ya kubeba inaitangwa nini? Jembe ya kuja kung'oa uchawi. Bwana asifiwe. Let me tell you, I believe in the name of our Lord Jesus Christ. Hata uchawi ukipandwa kwa gate yenu, Praise the name of our Lord Jesus. Sauti za nyanya yako, sauti za watu wenu ambazo kwa makaburi zinaongea, zinasema hamuwezi endelea, hizo sauti ziko kwa makaburi na ziko chini ya ardhi. Jina la Yesu linaingia mpaka kule kuzimuni na linanyenyekeza na linamaliza uweza wa hizo sauti zote. Any voice that is speaking against you under the ground, that voice lazima iwe silenced in the mighty name of our Lord Jesus. I say in the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. There are voices that speak against us. There are handwritings zimeandikwa against us. Zingine zinakaa kwa anga, zingine ziko duniani, zingine ziko chini ya dunia. Lakini maandiko yanasema kwa hili jina tumechukua uweza, na tukiliitia hili jina, hizo sauti zote, hizo principalities zote, hizo ngome zote lazima zitii, lazima zinyenyekee. Sema amen. Sema amen. So he says the things in heaven, on earth, and under the earth. Hallelujah. Wewe enda utangaze, weka mikono. Zile vitu zilichimbwa zikawekwa kwa shamba yenu, ati msiendelee. Enda usimame katikati ya ile shamba useme kwa jina la Yesu Kristo, hakuna uweza wowote uliofunikwa kwa hii shamba utakao faulu kinyume cha kuendelea kwangu. In the mighty name of our Lord Jesus. I'm teaching you authority. Sema authority. Sema authority. Sema mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe enda uexercise hiyo mamlaka. Nena hayo mamlaka. Tangaza huo uweza. Tangaza hilo jina. Sema huo usemi wa ushindi. Say amen. In the mighty name of our Lord Jesus. Nilikuwa nawaambia kwamba mambo inapokuja kwenye patterns za dunia, tumia jina la Yesu Kristo. There are people who called upon the name of the Lord and they were saved. The Bible says in Proverbs 18, is it Proverbs 18 and verse 10? Inasema the name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto it and they are safe. Hallelujah. Inasema, give us, yes, Proverbs 18:10. The name of the Lord is a fortified tower. The righteous run to it and they are safe. Kiswahili inasema hili jina ni ngome. Ni ngome. Bwana asifiwe. Mnajua ngome ni nini? Fortified tower. Fort, ngome imara ni kama ile ya Mombasa inaitangwa Fort Jesus. Mahali ambapo walikuwa wanajificha wakati wa vita. Zile vita ya wakoloni ile miaka. Ile Fort Jesus ilikuwa ni ngome ya kujificha. Maaskari wanaposhambuliana na wale wako baharini, such that wale wako baharini wakirusha guruneti ikigonga ule ukuta wa Fort Jesus haiwezi wafikia. So anasema jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Bwana. Jina la Bwana. And obviously you know in the book of Psalms, every area ambayo David ana mention Bwana, anasema kuhusu Bwana Yesu Kristo. Alisema ya kwamba naye Bwana ameamuru, naye Bwana the Lord amemwambia bwanangu akae kwa kiti cha utawala mpaka niweke adui zake chini ya miguu yake. Hallelujah. The Lord said to my Lord. So every time in Psalms what? Psalms 110 verse, anasema the Lord said to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies your footstool. Yani anasema the Lord said to my Lord. Hivyo ni kusemaje? Ni kama kusema naye Mungu akamwambia Yesu. So every time David anasema my Lord, anamaanisha Jesus.
Ndiposa anasema Bwana wawili, anasema the Lord said to my Lord. Naye Baba akamwambia mwana, kaa kwa mkono wangu wa kuume. Nani alikaa kwa mkono wa kuume? Kitabu cha Efeso ni Yesu Kristo. Anasema na ukikaa kwa mkono wa kuume mpaka nifanye maadui zako makanyangio yako. Adui zako makanyangio yako. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Yesu Kristo ameinuliwa mahali ambapo maadui wote amewawekelea mguu. Ameweka mguu juu yao. Haleluya. Ameweka mguu juu yao. Sema amen. Maadui wale ambao tusumbua. Wale wewe unalalanga usiku kusema, hey, nasikia kwa mabati. Hey, nitakuwa na toro. Sipati usingizi. Hey, anga sijui nini. Anasema hao wote amefanya makanyangio yake. Ameweka chini ya miguu yake. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Wale wanaotembea kwa hewa, wanaotembea kwa anga, wanaotembea kwa maji, wanaotembea chini ya ardhi, wote. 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 Sema wote. Sema wote. Sema wote. In the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Wale wananyonya biashara yako, wale wananyonya jamii yako, anasema hao wote wamewekwa chini ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. And that is why today I'm teaching you authority. Na yeyote aliyetambua mamlaka tuliyopewa kama kanisa. Hallelujah. Yeye hata shindwa na vitu ndogo ndogo na vitu kubwa kubwa. Sema nimekataa kushindwa na vitu ndogo ndogo. Inua mkono wako wa kulia, sema nimekataa kushindwa na vitu ndogo ndogo. Sema nimekataa kushindwa na vitu ndogo ndogo. Sema nimekataa kushindwa na vitu kubwa kubwa. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. The Lord said to my Lord, I love that. Sit at my right hand till I make your enemies your footstool. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unapoangalia the book of ambayo tulikuwa tunaangalia Proverbs 18:10, anasema jina la Bwana ni ngome imara. Stronghold. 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 Yaani wewe umefichwa katika hili jina. Sema amen. Sema amen. Na hili jina la Yesu Kristo, ukiwa na hiyo ngome, anasema uko salama. Uko salama. We are safe in Jesus' name. Some of you don't believe. Bamwe benyu butikwitikia. Nontu we uturaga witikitie ibobore bia nkoma, uturaga witikitie ngambi, witikitie marogi na manto ja maingi jaria ugonaga gukua tu, gukua, gukua. Ankwire maandiko jariuga atia, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Mwenye haki hukimbilia akawa salama. That is why unaona blind Bartimaeus. Kuna mstari niliwaambia unasema those who call upon the name of the Lord shall be saved. Bartimayo kipofu alipoona ni kama amefika mwisho wake wote, alipoona ni kama ya sasa yeye watu atakufa akiwa kipofu. Ilifika siku moja akasikia mwana wa Mungu anapita. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza, akasikia commotion, akauliza what is happening? Ni nini naendelea? Niki kirathie na mbere? Imbie kuendelea. Akaambiwa ni Yesu wa Nazareti anapita. Na akiwa pale Bartimayo, wakati anaona sasa mimi nimefika mwisho, akiwa pale Bartimayo anapoona mimi nitakufa nikiwa kipofu hivyo, maandiko inasema aliinua sauti yake. Alifanya nini? Aliinua sauti yake.
Praise the name of our Lord Jesus Christ. Na alipoinua sauti yake in Mark chapter number 10:47, and when he heard that it was Jesus of Nazareth, Bartimaeus, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Alipoona hali yake madaktari hawajawezana nayo, alipoona hali yake watu wa kwao hawajawezana nayo, lakini akasikia Yesu wa Nazareti anapita. The Bible says aliinua sauti yake and he cried, Jesus, Jesus. And the Bible says in the next verse, walijaribu kumzima. Ah, wewe wacha, unatuaibisha wewe, hizo story za Yesu wachana nazo. Story mingi Yesu, story mingi ya Yesu ni ya nini? Hatutaki Yesu mwingi hapa. And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more a great deal, Son of David, have mercy on me. Hallelujah. Jesus. Jesus. Bwana anamuita Son of David. Because in the book of Revelation, the Bible says that Jesus is the one who holds the keys. The keys, ile funguo ya utawala. Ule utawala ambao ulikuwa Mungu alisema utawala wa Daudi ndio ulikuwa mkuu zaidi. Revelation inasema Yesu Kristo ndiye ameshikilia funguo ya utawala wa nyumba ya Daudi. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ndiposa anaangalia na anamlinganisha na utawala wa Daudi. You see? These things say the Holy, that is Revelation 5:7. Is it 3:7? And to the angel of the church in Philadelphia like these things, say, he that is holy, he that is true, he that has a key of David. He that, yani andika mambo haya, anayesema ni huyu nani? Yule ambaye ni mtakatifu, yule ambaye ni wa ukweli, na yule ambaye ako na funguo ya utawala wa Daudi. He that opened and no man can shut, and he that shut and no man can open. Ndio maana Bartimayo ako na hii revelation ya kwamba this Jesus is a man in authority. Bartimayo ako na ufunuo ya kwamba ako na ufunguo, na kila atafungua hakuna awezaye kufunga, kile atafunga hakuna awezaye kufungua. Anasema Daudi, Bartimayo ako na huo ufunuo ya kwamba akifungua macho yangu, akisema macho yangu ifunguke, hakuna awezaye kuifunga tena. Ndiposa anasema Jesus, Son of David, wewe ufungae hakuna anaweza fungua, wewe ufunguae hakuna anaweza funga. Fungua macho yangu. Hallelujah. Fungua macho yangu. And the Bible says the rest is history. The rest is history. Kwa jina hili kuliitia, Bartimayo akapokea kuona kwake. Akapokea kuona kwake. Listen to me, church, as I put a comma, napoweka comma. Unaona even in the book of Acts of the Apostles, is it Acts chapter 3? Wakati Peter wanaombea yule kiwete, anamwambia kiwete, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho twakupatia. Amen. Can you get that scripture? Is it Acts 3:6? Yes, Acts 3. Umeipata? Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. In the name of Jesus. Oh, In the name of Jesus. Somebody say in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako, sema in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako, sema in the name of Jesus. Aliposema in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. The rest is history. Kiwete alitembea. There is power in the name of Jesus. The name elevated above every name. Tunapoonelea maisha ya watu, wengi wanafikiri ni fantasy, ni fanaticism. Wanafikiri ya kwamba ni kubrainwash watu. Wanaingia kwa mitandao, wanasema hey, you know, hizo ni mambo fake, just because wamejawa na roho wa shaka and they are unbelievers. Lakini blessed is he who believes. Kubarikiwa ni yule aaminie. Nasema kubarikiwa ni yule aaminie kanisa. Ninaongea hizi wiki mbili jina la Yesu kabla tuongee kitu kingine chochote. Bwana asifiwe. Jina lililo na uweza na nguvu. Jina ambalo ukinena, ukiomba, ukiitisha chochote kwa hili jina una haki ya kupokea. Hallelujah. All things have been given to Jesus. Vitu vyote nitaendelea hapo kuonyesha all things zimepeanwa kwa Yesu Kristo. Hallelujah. I want us to make a prayer in the name of our Lord Jesus. I want us to make the mention of the name of Jesus. Tuendelea from the scripture of 1 Corinthians 15 and verse 27. Tutaangalia hapo tunapoendelea na ujumbe in the midweek services, on Sunday service. Tupenda Kiswahili, 1 Corinthians 15:27. Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Ukisoma context hiyo, enda usome context hiyo, inasema, inaongea kuhusu vile Baba ametiisha vitu vyote chini ya miguu ya Yesu, naye Yesu akatiishwa chini ya Baba, nasi tumetiishwa chini ya Kristo. Hallelujah. Tunaendea utawala wake, tunaendea nguvu zake. Yeah, I mean, his authority, his victory is our victory. Ushindi wake ni ushindi wetu. Amen. Anasema alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Tunapotaja jina la Yesu, sijui wewe unafikiria nini in your mind. Tunapoomba na kusema in the name of Jesus, katika jina la Yesu, sijui wewe huwa unapokeaje. Lakini sikiza, tunaposema katika jina la Yesu ni kumaanisha vitu vyote vimetiishwa chini ya hili jina. Ndio maana hatutaogopa waganga, warogi, wachawi. Hatutaogopa shida. Pana. Hatutaogopa shida. Shida zote zimetiishwa chini ya miguu yake. Shida ni jina, lakini anasema hilo jina shida limetiishwa chini ya miguu yake. Psalms 110 and verse 1. Ametiisha maadui wake wote chini ya miguu yake. Nataka uombe na utaje vitu ambavyo unahitaji kwa Bwana, na kupatia dakika 10 za maombezi na dakika 10 za kudeclare. Once again, nena juu yako, jamii, kazi, mji wetu. Hallelujah. Kuna magonjwa tulikemea ni asubuhi ama ni jana kwa maombezi ya jana. Magonjwa ambayo inajaribu kukamata watu. Watu wetu wanakufa vifo sana.
And deaths. We refuse in the name of our Lord Jesus. Nenea jamii yenu, jinenee mwenyewe, sema kwa jina la Yesu, adui zote, adui wa uhai wangu, adui wa afya, adui wa kuendelea. Zaburi 110 mstari wa kwanza, hao maadui wote wametiishwa, wamenyenyekezwa chini ya miguu ya Yesu. Na kwa hivyo kwa jina la Yesu, kila adui wa familia wa kuendelea ako chini ya miguu yangu, adui wa progress yangu. Hallelujah. Some of you are very lazy and you give room to the devil. Wengine wenyu mko very lazy kwa maombi, kwa kudeclare. Mko very lazy. Mko very lazy kwa maombi na kudeclare. So unafikiria kwamba mambo yote ni kawaida, naye shetani anapiga makofi. Taka walioketi wasimame kwa miguu yao. Hii maombi hautaomba ukiwa umeketi. Nataka uombe hii maombi ukitembea. Nataka uombe haya maombi ya mamlaka ukitembea. I want you to pray this prayer walking. Usisimame mahali pamoja kama hujazoea. Nataka uwe vigorous na uanze kudeclare. Anza kudeclare kwa jina la Yesu juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya mme wako, juu ya kazi yako, juu ya mji huu wetu. In the mighty name of Jesus. Can you declare stability? Can you declare peace? Can you declare in the name of Jesus? Hey, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Can you declare? Come out of your comfort zone. Yes, lift up your faith in the name of Jesus. Begin to command. Anza kuamrisha. Anza kuingia kwa jamii hiyo. Anza kunena kwa hiyo kazi. Hiyo kazi ambayo shetani anazuilia. Huo upenyo ambao shetani anajaribu kuzuilia. Simama kwa jina la Yesu. Wewe tangaza. Wewe tangaza. Wewe tangaza. Wewe tangaza. Wewe tangaza. Wewe tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza, tangaza, tangaza. Natangaza juu ya hiyo nyumba. Natangaza juu ya hao watoto. Hao watoto waliokushinda. Ninasema kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Watangazie, watangazie. Jamii, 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 jamii. Rambosha ganda ribabo ribazaya. Zekota barabazande rebo ribazaya. Nataka wewe ujitangazie. Nataka uchukue hiyo imani. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza, umepewa mamlaka. Inua imani, uko na mamlaka kwa jina la Yesu. Umepewa the power, the ability to access, to access. Zando baraba, zando baraba zaya. Ribaba shikayantaraba. Tangaza, tangaza, tangaza. Sema natangazia watoto wangu. Natangazia mke wangu lazima abadilike. Mme wangu natangaza lazima abadilike. Kazi hii lazima ipatikane. Zando raba shikara. Hakuna anga inayozuilia, anga yoyote inayozuilia muondoko wetu kwa jina la Yesu inatii. Nasema inatii. Nasema inatii. Nasema inatii. In the name of Jesus. Oh, shalabalabalabarabarabade. Replela magando. Leboshikaradaya. Ramazikarade. Tangazia jamii, tangazia kazi. Na kutangazia kwa hili jina la Yesu, hautakwama. Roho yoyote ya kukwamisha wewe haina uweza, haina uweza. Kwa jina la Yesu inaondolewa. Kwa jina la Yesu inang'oka. Na kutangazia kwenye anga yako, na kutangazia kwenye maisha yako, hauwezi kuhamishwa na chochote. Ninakukwamua wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukwamua kwa jina la Yesu. Mahali wachawi wanataka wakuweke, Mahali wachawi wanataka wakufunikie, jina la Yesu liko na uweza hata chini ya ardhi. Ninang'oa mikono ya wachawi, nang'oa mikono ya waovu, nang'oa mikono ya sauti mbaya, sauti zinazoongea kwa makaburi, kwa makaburi, kwa makaburi, nazinyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako in the mighty name of our Lord Jesus. Wachawi, wafu, maroho za kaburini, maroho za chini ya maji, maroho za nchi kavu, maroho za jangwa, maroho za anga, usultani unaoongea kinyume chako, ninaukanusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wako, receive your freedom. Magonjwa yale yamekuseta, mgongo, kifua, koo, miguu, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rise and walk. Matendo ya Mitume 3:6, simama kwa jina la Yesu na utembee, toka kwa kitanda cha magonjwa. In the mighty name of our Lord Jesus. Shandarababoriba. Oh, the name of Jesus. The name of Jesus. Jina lililo juu ya majina yote. Jina la uponyaji wetu. Jina la uponyaji wako. Jina la afya yako. Waliokuseta hawana haki. Ninawakanya, ninawaonya, ninawakanusha kwa jina la Yesu. Waliokuingilia hawana haki. Saa hizi ninanyonga miguu yao, nanyonga shingo zao, nanyonga mikono yao, nanyonga uweza wao. Sio kwa jina langu, sio kwa jina la mtu mwingine yoyote, lakini kwa jina la Yesu. Yes, yes. Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna kufunguliwa, kuna kufunguliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo kufunguliwa, ndio hiyo kufunguliwa, ndio hiyo. Zandoreba shikayata. Naona maisha yako ikifunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuseta, chochote miguuni mwako, chochote mikononi mwako, kwa jina la Yesu kinatii, kwa jina la Yesu kinayeyuka. Kila kifungu, kila pingu inayeyuka. Nasema inayeyuka. Tangaza, tangaza, tangaza kwamba I am free. I am free, I am free, I am free. I am free, I am free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natuma jina la Yesu kwa nyumba yako. Natuma jina la Yesu kwa biashara yako. Natuma jina la Yesu. Hey! Kwa yule aliye mgonjwa, kwa yule aliye mgonjwa. Nasema uponyaji, uponyaji. Uponyaji uingilie. Uponyaji uingilie. Uponyaji uingilie. Uponyaji uingilie. Kwa jina la Yesu. Now in the name of Jesus, receive your miracle. Receive your blessing. In the name of Jesus, everything you desire is open for you. Yes. If you ask anything in my name, Yesu anasema, you have it. You have it. You have it. Oh, shandeleleboribaza. The name of Jesus is your freedom. Inua mikono yako, sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea. Hey, taja yale mambo yote unayapokea kwa jina la Yesu, maana vitu vyote vimewekwa kwenye utawala wa Yesu. Vitu vyote, mamlaka yote imepeanwa kwa jina la Yesu. Basi pokea yote, pokea vyote. Sema napokea chochote. Wengine wanafikiria ni ufala.
Wengine wanafikiri ni ujinga. Ujumbe wa msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwa wanaookolewa. Zelahando bashilada repaso katabalida. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus.